Inahitaji mbinu za kimwili na kiakili ili kuachana na tabia ya kufanya masturbation. Umekuwa na tabia ya kufanya masturbation kwa muda mrefu. Sasa imefikia hatua umegundua kuwa masturbation ndio sababu ambayo inasababisha upate upungufu wa nguvu za kiume. Sasa umekuwa ukijaribu kuacha masturbation lakini inaleta ugumu wa kuachana nayo. Basi sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Nina hakika kupitia hii video utaenda kuacha kufanya masturbation. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya ni kuamua, kwa sababu masturbation haina dawa ambazo utapewa ili kuacha kufanya masturbation. Zaidi ni maamuzi yako ya ndani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kujua ni nini sababu ambayo inakusababisha ufanye masturbation. Je, ni upweke au msongo wa mawazo au labda ni kutokana na ile hali ya mazoea? Unapogundua nini sababu inayopelekea ufanye tabia hii, inakurahisishia urahisi wa kupata solution ya kuachana na hiyo tabia ya kufanya masturbation. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kujitenga na vichocheo vyote vinavyokushawishi wewe kuendelea kufanya masturbation. Okay? Kama kwenye simu yako kuna video za ngono au kuna picha za utupu, basi kwenye hiyo simu unatakiwa ufute hivyo vitu vyote ili kurahisisha kuacha masturbation. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni kwamba ni kujikeep busy. Usikae ndani bila kazi. Usikae ndani peke yako. Unatakiwa ujikeep busy. Kama ulikuwa ulishapangilia ratiba yako kwamba kufanya masturbation labda ni usiku au ni wakati wa kuoga, basi kwenye ule muda weka kitu ambacho kitakukeep busy kwenye ule muda ili kupunguza ile hamu ya kuendelea kufanya masturbation. Lakini kitu kingine cha kufanya ni kwamba ni kuweka ratiba yako ya maisha ya kila siku. Yaani weka ratiba yako ya maisha ya kila siku. Hii inakufanya kwanza kuwa busy, lakini pia inakufanya kuwaza vitu vingine kuliko kuwaza kufanya masturbation. Hilo ni jambo la muhimu. Pangilia ratiba yako. Kama ulikuwa hufanyi mazoezi, anza kufanya mazoezi. Kama ulikuwa hauendagi kanisani au msikitini, basi anza kwenda kanisani au msikitini. Hii inakurahisishia katika kuachana na ile hisia ya kuendelea kufanya masturbation. Lakini jambo lingine ni kutafuta marafiki sahihi watakaoendelea kukusaidia namna ya kuacha kufanya masturbation. Okay? Au kujiweka karibu na watu ambao watakusaidia kiroho namna ya kuendelea kuishi vizuri kiroho. Hii ni moja ya njia nzuri ambayo itakusaidia pia katika kujitenga na tabia ya kufanya masturbation. Lakini kitu kingine, ukiona unafanya hayo mambo yote inaleta ugumu, basi unatakiwa utafute mtaalamu wa afya sahihi ambaye atakusaidia katika kuonyesha njia sahihi ambazo zitakusaidia kujitenga na hiyo tabia ya kufanya masturbation. Kuacha masturbation inawezekana. Jambo la kwanza ni maamuzi na vingine vyote ambavyo nimeelezea kupitia hii video. Kwa msaada zaidi utachukua namba kwenye bio. Nikutakia wakati mwema.